Ukiangalia majira tulionayo kama kanisa ni majira ambayo neno la Mungu halisemwi sana, halizungumzwi sana. Tunapenda kusikia yale tunayotaka kusikia. Tunapenda kusikia yale ambayo tungependa mhubiri ahubiri kwa ajili yetu. Lakini likisemwa neno la Mungu, tunachagua. Tunaweza tukabagua kwamba nichukue kipi na niache kipi. Mimi ni muumini wa mafanikio sana, ni muumini wa baraka sana. Nachukia umaskini, lakini pia mafanikio yana kanuni zake. Ongezeko lolote liko na kanuni. Shetani amelifanya kanisa tuangalie mwisho wa jambo, lakini tusijifunze ni jinsi gani jambo linakuwa. Tusijifunze kwamba matokeo ya kimungu yanatokeaje. Siku zote matokeo ya kimungu yanahitaji uvumilivu, yanahitaji msimamo, yanahitaji focus, kujua unaelekea wapi. Labda nikwambie, hakuna njia rahisi kama ambavyo tunafikiri. Kwa sababu ukiokoka ujue umeingia katika vita ya falme mbili, two kingdoms, ambazo zinashindana kuhusu wewe. Kuna moja inataka ikurudishe ulikokuwa na kuna moja inataka uendelee kuwa upande ule. Kwa hiyo unapoamua kuokoka, si kana kwamba umepata neema tu, lakini umetangaza vita kutoka katika ufalme mwingine. Kuna mtu ananielewa? Umetangaza vita. Labda nikwambie, hakuna vita isiyokuwa na hasara. Hata kama ukishinda, lakini hasara lazima utapata. Hakuna vita isiyokuwa na hasara. Hata uwe na nguvu namna gani, hakuna vita itakayokuacha hujaathirika. Na ndio maana ujumbe wangu wa leo, nguvu yako iko kwenye kusudi la Mungu, sio kwa jambo lolote. Nguvu ya mwanadamu iko kwenye kusudi la Mungu. Kuna watu ambao wanaomba Mungu, Mungu ninahitaji upako. Ninahitaji nini? Upako. Ninahitaji nguvu. Ninahitaji kujulikana. Kila mtu angependa kujulikana. Kila mtu angependa kuwa mtu mkuu. Kila mtu angependa kuwa tajiri. Kila mtu angependa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lakini ngoja nikwambie, usipokuwa kwenye kusudi la Mungu, hakuna jambo litafanyika. Nilikuwa nasoma kitabu cha Joshua. Katika kitabu cha Joshua, Mungu alimchagua Joshua ili kusudi awaingize wana wa Israeli katika nchi ya nini? Ya ahadi. Joshua alikuwa na nguvu kwa sababu moja. Cha kwanza, Musa alimbariki. Alimbariki. Akambariki. Maana yake aliachilia neema. Aliachilia kibali. Na Joshua alikuwa na ujasiri kwa sababu alikaa katika miguu ya Moses na aliona matendo makubwa ya Mungu yaliyokuwa yanafanyika, ikawa ni sehemu ya maisha yake kwa imani yake kujengwa. Kwa hiyo Joshua hakuwa na wasiwasi na Mungu, hata kama jambo lolote lingetokea, alikuwa na reference, alikuwa na marejeleo ya kuona kwamba Mungu amewatoa wapi. Kwa sababu miujiza yote iliyofanyika katika mikono ya Musa, Joshua aliiona. Joshua aliona bahari ya Shamu ikigawanyika. Joshua aliona Mungu akitoa chakula katika jangwa. Joshua aliona Mungu akitoa maji katika mwamba. Joshua aliona jinsi gani ambapo Mungu amewatoa wafalme. Kwa hiyo hakuwa na shaka na Mungu wake. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana alipokabidhiwa, Joshua alikwenda kwa ushindi mkubwa. Joshua hakutegemea fimbo tena. Joshua alitegemea neno la Mungu. Joshua hakutegemea kitu, hakutegemea chochote zaidi ya neno la Mungu.
Kwa sababu alikuwa katika level kubwa ya imani. Maana alikuwa ameona matendo makubwa ya Mungu, alimtegemea Mungu kwa 100%. Ndio maana Joshua aliweza kusimamisha jua kwa neno. Aliweza kusimamisha mzunguko wa dunia kwa neno. Hakuhitaji jambo lolote. Alitoa komandi, alitoa amri, na dunia na ulimwengu ukakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Joshua alikuwa kwenye makusudi ya Mungu ya kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Kuna mtu ananielewa? Nguvu yako iko kwenye kusudi la Mungu peke yake. Kuna watu ambao wanafikiri kuomba sana inaweza ikakupa. Mimi naomba, sio kama siombi, lakini ukiomba nje ya kusudi la Mungu maombi yako yanakuwa hayana maana. Ukiomba nje ya kusudi la Mungu maombi yako yanakuwa hayana maana. Utakuwa unapoteza muda. Na ndio maana ukitaka kuwa mtu mwenye nguvu, badala ya kuomba nguvu ya Mungu, omba Mungu akujulishe mapenzi na makusudi ya kuumbwa kwako. Kwa nini unaishi katika ulimwengu huu? Kwa nini una exist? Kukaa kwenye uwepo wa Mungu ni kukaa kwenye kusudi lake. Watumishi wa Mungu wowote waliotumiwa walijua makusudi. Nitakupa maandiko. Walijua makusudi. Kwa mfano, Joshua kusimamisha jua, alisema maneno mangapi? Alisema, wewe jua simama katika Gibeoni. Kwa sababu vita anayopigana hii ni vita iko kwenye kusudi la Mungu. Ni vita iko kwenye kusudi la Mungu. Alisema maneno mangapi? Alitoa komandi na jua likasimama. Kuna mtu ananielewa? Soma katika kitabu cha Samueli. Sauli alifanya jambo la kimungu, lakini Mungu hakukubali. Kipindi kile Wafilisti wamekusanyika. Kuna mtu ananielewa? Kipindi kile Wafilisti wamekusanyika na Sauli akamsubiri Samueli kwa siku 7 asitokee. Watu wakaanza kutawanyika kwake. Akaomba sadaka, akachinja, akaomba, akasongeza sadaka katika madhabahu. Baada yake Samueli alipokuja akasema, umefanya jambo la upuuzi la kipumbavu. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu umeomba nje ya mapenzi na si makusudi ya Mungu, kwa sababu Sauli hakuwa toka katika ukoo wa kikuhani. Kuna mtu ananielewa? Sauli alichaguliwa kuwa mfalme, hakutoka kwenye ukoo wa kikuhani. Na ili kusudi usongeze sadaka lazima uwe kuhani. Haijalishi una matatizo gani, lazima uende kwa kuhani. Sauli alifanya jambo zuri la maombi, lakini halikuwa kwenye mpango wa Mungu. Na Samueli akasema, umefanya jambo la kipumbavu, kwa sababu Mungu alitaka kuusimamisha ufalme wako milele, lakini jambo hili likapotelee mbali, kwa sababu maombi uliyofanya hayako katika makusudi ya Mungu. Na ndio maana kuna watu wanaomba maombi hakuna majibu, kwa sababu hayako katika kusudi la Mungu. Mwana wa Mungu, kama unataka Mungu akutumie, mwambie Mungu, nifungue macho, nionyeshe kusudi la kuishi kwangu, nionyeshe kusudi la kuishi kwangu. Ndio maana Yonathani akasema, vita sio vya kwetu, ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Kumbukumbu la Torati inasema Mungu anayetangulia mbele yako atapigana kwa ajili yako. Inasema ataondoa wafalme kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Tumekuwa tukivunja ngome, na tukiokoka tu tunaanza kuona ngome. Why? Hatumuoni Mungu. We see problems. Hatuoni breakthrough. Tunaona matatizo. Haya ni majira Mungu anaenda kutubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nimzungumzie Samson kidogo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapookoka tunakuwa na furaha kubwa sana. Tunapookoka tunakuwa na furaha kubwa sana. Tunadhani kwamba mambo yatakwenda vile. Kumbe tunapookoka ndio mwanzo wa safari. Wana wa Israeli walipotoka utumwani, walipofika katika nchi ya ahadi, Biblia inasema kwamba hawakuwa na mfalme katika kipindi hicho. Na kila mtu alikuwa anafanya moyo wake unavyompendeza, lakini walikuwa na watawala wa kikabila. Kuna mtu ananielewa?
Walikuwa na watawala wa kikabila, hawakuwa na mfalme. Na ndio maana Mungu akaamua kuwainulia waamuzi watakaowapigania. Katika kipindi hicho Musa aliwaonya katika Kumbukumbu la Torati, akawaambia, angalieni mtakapofanikiwa kujenga nyumba nzuri, msimsahau Bwana Mungu wenu, maana yeye ndo awapaye nguvu za kupata utajiri. Na akasema, jihadharini mioyo yenu, kwa sababu mtakapomwacha mtaangamia kabisa. Na walipokwenda katika nchi ya ahadi wakaimiliki, wana wa Israeli walijisahau. Na walipojisahau, Mungu aliwauza katika mikono ya adui zao. Walipigwa sana mpaka walipogeuka, walipomlilia Mungu, Mungu ndo alivyowakumbuka akawainulia mwamuzi. Unajua kwa nini nampenda Mungu? Hata kama umetenda dhambi namna gani, hata kama ulikuwa mchawi, hata kama ulikuwa kahaba, ukipigika ukarudi ukamlilia, rehema za Mwenyezi Mungu zipo kwa ajili yako. Inasema kwamba walipomwacha Mungu wakapigwa, walipopata maumivu, waliposumbuka, wakamlilia Mungu na Mungu akawakumbuka akawainulia mwamuzi. Biblia inasema walipoinulia mwamuzi, kuna miaka walikaa miaka 20 bila kuwa na vita, nchi ikatulia. Si umeelewa? Lakini alipoondoka yule mwamuzi, wakafanya dhambi tena, wakapata kipsago, wakapigika. Walipomlilia Mungu tena akasema, niliwatoa Misri, akawapa mwamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma katika kitabu cha Joshua inasema kwamba wana wa Israeli walimtumikia Mungu kwa kipindi chote cha Joshua, na hakuna adui alifanya nini? Aliingia. Na ikasema, na kwa wazee waliotoka Misri walioona matendo makubwa ya Mungu aliyoyatenda, waliendelea kumtumikia Mungu, hawakumwacha Mungu, mpaka kilipoinuka kizazi ambacho hakikuwepo Misri, wala hakikuwepo jangwani, wala hakikupita kwenye bahari ya Shamu, wala hakijapita Jordan, wala hakijapita kwenye ukuta wa Jeriko, hakijui, kinasikia story, kikageuka kikaanza kutumikia miungu mingine. Kwa sababu kuna mambo kama haujakutana na Mungu wewe personally, Biblia haiwezi ku make sense, haiwezi kutafasirika kwenye akili zako. Ni mpaka ukutane na Mungu katika shida yako, ni mpaka ukutane na Mungu katika ugonjwa wako, ni mpaka ukutane na Mungu katika vita yako, ndipo Biblia itakuwa na maana. Samson alichukua na Mungu kuwa mnadhiri wa Mungu, sawa? Na Manoa alipewa utaratibu wa huyu mtu kuwa mtu mkubwa, utaratibu. Akaambiwa huyu kwanza, mama usinywe mvinyo, na atakapozaliwa usimnyoe nini? Nywele, na mvinyo asinywe, wembe usipite. Maana yake ni nini? Ili kusudi uwe mtu mkubwa lazima kuna kanuni za kukuweka, kuna utaratibu wa kukuweka. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, kuna utaratibu wa kukuweka. Ili kusudi uwe mtu mkubwa, ili kusudi uwe na mafunuo, kuna utaratibu. Sasa Samson weakness yake kubwa ilikuwa ni akina mama. Samson mwanamke mzuri alikuwa akipita anachanganyikiwa. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Cha kwanza Mungu alisema kwamba wasioane na nani? Na Wafilisti. Mwanamke wa kwanza kumpenda Samson alikuwa ni Mfilisti. Ameteremka bondeni, ameenda kumwona mwanamke mzuri, amerudi kuja kumwambia baba yake, amekataa. Lakini Samson akasisitiza akasema, nipe, maana amenipendeza moyo wangu sana. Akawashinda nguvu wazazi wake, akaenda kumuoa yule mwanamke. Baada ya kumuoa hakukaa naye, kwa sababu katika kitendawili walipishana. Kipindi kile Samson anaenda kumchumbia yule mwanamke, alikutana na simba, na Biblia inasema kwamba roho ya Mungu ilimwijia juu, pamoja na kwamba anaenda kufanya jambo ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini roho ya Mungu ilimjia kwa nini? Kwa nguvu, akamuua simba kama mwanambuzi. Utanielewa mahala anapokwenda. Anakwenda kumuoa mwanamke ambaye Mungu hataki, na ametoa amri msioane, atakuwa kitanzi. Lakini wakati anaenda, roho wa Mungu akamwijilia. Kwa nini? Kwa nguvu, akamuua simba.
Alikuwa anakwenda kufanya jambo ambalo Mungu afanye nini? Ambalo amelikataa. Lakini pamoja na hayo alikuwa bado yuko ndani ya nini? Ya kusudi. Utanielewa nasema nini? Utanielewa nasema nini? Alipompasua yule mwana simba, akaenda akachumbia. Wakati anarudi akakuta ule mzoga kuna nyuki na kuna nini? Kuna asali. Akachukua ile asali kwenye mzoga akala, akawapelekea na wazazi wake wakafanya nini? Wakala. Biblia inasema kwamba lakini wazazi wake hawakujua kwamba ile asali imetoka kwenye nini? Kwenye mzoga. Na Mungu alisema mzoga wowote wana wa Israeli wasifanye nini? Nisikilize vizuri. Jinsi ambapo Mungu anaweza akasema na wewe ndeni huwezi kuelewa. Mungu amesema msile mzoga. Msile nini? Mzoga. Msile nyamafu, msile kitu ambacho kimenigwa, msile. Hata kama kingekuwa kitamu namna gani, never. Leo Samson amechukua asali kwenye mzoga, amekula, akawaambia, akawapelekea wazazi wake na hakuambia. Mungu alikuwa anazungumza na Samson. Yesu anaitwa Simba wa nini? Mungu anamwambia Samson, wewe nimekuweka katika sehemu yangu kwa ajili ya kuokoa wana wa Israeli. Maana ni mwamuzi. Una nguvu kama nini? Una nguvu kama simba. Lakini usipofata maneno yangu utauawa na utabaki kuwa mzoga, na kuna watu watafaidika kutoka kwenye nguvu zako. It was a prophetic. Sijui kama mtu ananielewa. Ilikuwa ni unabii. Mungu anasema na Samson kwamba umemuua simba na ametoa utamu na umekula asali yake, umekula katika mzoga. Usiponisikiliza, japokuwa una nguvu, japokuwa roho yangu imekuja juu yako, watu watakutweza, watakuua na watafaidika na nguvu yako. Mungu anasema na sisi katika matukio. Samson hakusikia na hakujua kwamba Mungu anasema na yeye. Akamwoa yule mwanamke, hakukaa naye na akaondoka tena akaenda ukisoma katika Waamuzi sura ya 15 mstari wa kwanza wa 16. Hebu nisomee Waamuzi hiyo sura ya 16 mstari wa kwanza nadhani.
Inasema Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake.
Nisikilize vizuri. Baada ya kumwacha yule mwanamke wa kwanza, baada ya kumwacha yule mwanamke wa kwanza, akaenda akaingia kwa kahaba. Akaingia kwa nani? Nakwambia nguvu yako iko kwenye kusudi. Akaingia kwa kahaba. Na alipoingia kwa kahaba, watu walizunguka katika mlango wakitaka kumuua. Wakati amelala na nani? Amelala na kahaba. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Amelala na kahaba, watu wamekuja kuzunguka wamuue, lakini wakasema tutamuua asubuhi. Biblia inasema Roho wa Mungu akamwijia Samsoni, akaondoka na geti la ule mji, akapanda nalo mlimani wakati ametoka kulala na kahaba. Akatoka na geti akaenda nalo juu ya mlima akalipandisha wakati ametoka kufanya dhambi na kahaba. Roho wa Mungu hajamwacha. Utanielewa nasema nini? Hujanielewa nasema nini? Amepanda na geti, amelipeleka kwenye mji na amewapiga watu kama kawaida, na Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye. Nisikilize vizuri, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea yanakutoa kwenye kusudi, na Mungu anakuwa anasema na wewe. Unapofanya jambo kinyume na Mungu, linafungua mlango mwingine kukupeleka kwenye hatari zaidi. Alichukua mwanamke wa kwanza akamwacha. Mwanamke wa pili sasa ameenda kwenye level ingine kubwa, ameenda kutembea na nani? Na kahaba. Lakini bado yuko kwenye kusudi la nani? La Mungu. Na Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye, akaweza kuwapiga watu. Kilichofuata baada ya kahaba, Alipoteremka bondeni akampenda Delila. Sasa ameenda kumpenda Delila. Maana yake sasa neema za Mungu zinaanza kuisha. Kwa nani? Kwa Samson. Maana ameingia kwa mwanamke ambaye yuko kwa ajili ya masilahi, hayuko kwa ajili ya upendo. Yuko tayari kumuuza ili kusudi apate anachofanya nini? Anachokitaka. Na Wafilisti walikuwa na akili, wakamfuata Delila, wakamwambia, kwa sababu amekupenda, mbembeleze tujue chanzo cha nguvu zake zinatoka wapi, na sisi tutakupatia fedha 1000. Tunataka tujue chanzo cha nguvu. Unajua, unapokuwa kwenye kusudi la Mungu, adui hawezi kujua chanzo cha nguvu yako. Unapokuwa ndani ya kusudi la Mungu, adui atakutafuta asikuweze. Atakachofanya, atakuletea majaribu, atakuletea dhambi kwa sababu ya kukuexpose, kwa sababu ya kukuweka wazi. Atakuletea watu wanaokuzunguka ambao sio watu wa Mungu, wanachekacheka na wewe, wanaomba na wewe, lakini hawaombi na wewe. Wanataka wajue schedule na ratiba yako na saa zako za maombi, washughulike na wewe, maana wakijua saa zako unaomba saa ngapi. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unapiganwa kwa saa. Ndio maana Petro anasema saa 9 alienda kuomba. Alikuwa haombi masaa yote, ikifika saa 9 anaenda kuomba. Wanataka wajue devotion yako, unafanyaje mambo yako ili kupata nguvu. Samsoni ameenda kumpenda Delila. Maana yake ndio mwisho wa huduma yake ulikuwa unafika. Mwisho wa huduma yake ndio ulikuwa unafanya nini? Unafika. Wakamwambia wale Wafilisti Delila, tupelelezee. Tupelelezee huyu jamaa. Kwa nini anatupiga sana? Ni kwa sababu Samson alikuwa kwenye kusudi la Mungu na Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa 19. Kwa sababu ya kusudi la Mungu, nisikize vizuri, nasema Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akateremkia Ashkelon, akapiga watu waume 30 katika watu hao na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira yake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Roho ya Mungu ilimjia kwa nguvu kwa sababu ya kusudi la Mungu. Roho ya Mungu ilimjia kwa nguvu kwa sababu alikuwa kwenye kusudi la nani? La Mungu. Mungu hatoi upako kwa sababu ya show off. Mungu anatoa upako kwa sababu ya kusudi lake. Mungu anakupa roho wake kwa sababu ya kutimiza kusudi lake. Na kama ukiachana na kusudi lake, Mungu anaachana na wewe. Nasema Mungu akakurudie kwa jina la Yesu. Kama kuna mahala Mungu aliondoka kwa sababu ya shida, Mungu akakurejee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukisoma tena katika kitabu cha Samueli sura ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 14, inasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka zake Rama. Mstari wa 14, basi roho ya Bwana ilikuwa imetoka kwa Bwana. Basi roho wa Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Umenielewa? Umenielewa? Tumeona kwa Samsoni roho wa Mungu anakuja kwa nguvu kwa sababu ya nini? Ya kusudi la kuwaamua wana wa Israeli, kuwapigania kinyume na Wafilisti. Mungu akaachilia roho wake.
Akaja kwa nguvu sana. Na tumeona hapa Daudi anapakwa mafuta kwa sababu Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu kwa sababu ya kuondoka kwenye kusudi la Mungu. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana alikuwa amemwacha Sauli, alikuwa ameondoka kwake, kwa sababu Sauli aliambiwa na Mungu katika kitabu cha Samueli sura ya 15, nenda kawaue wa Amaleki, nenda kalipize kisasi changu, kwa sababu wa Amaleki waliwazuia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri. Kaue mtoto mchanga, kamalize ng'ombe, kamalize vitu vyote, usichukue kitu chochote. Na Sauli alikwenda akawapiga wa Amaleki, lakini alipiga vitu dhaifu, alipiga watu wagonjwa, ng'ombe walio wagonjwa, lakini vitu vyote vizuri, na mfalme wake alimwacha hai. Na ndio maana Mungu akamwambia Samueli, ninagairi kwa nini nimemchagua Sauli kuwa mfalme, kwa sababu haendi sawa sawa na mapenzi na makusudi yangu. Kwa hiyo nimemkataa yeye asiwe mfalme. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu ameliacha kusudi langu, nimemkataa. Na Mungu akamwambia Samueli, chukua chupa ya mafuta, nenda kampake Daudi mwana wa Yese, maana atafanya sawa sawa na mapenzi na mambo yaliyoko ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya mtu iko katika kusudi la Mungu. Ukiona Mungu yuko pamoja nawe, unafanikiwa kwa kila kitu. Jua uko ndani ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi ufanikiwe, jua kusudi la Mungu katika maisha yako. Ukijua kusudi la Mungu, hata maombi yako yatakuwa ni kidogo lakini yenye nguvu. Maombi kidogo yenye matokeo, kufunga kidogo yenye matokeo, kwa sababu Mungu akiwa pamoja na wewe hautatumia nguvu, hauta struggle. Utaona mambo yanakwenda in a supernatural way. Utaona mambo yanaenda kwa nguvu za kimungu. Ukianza kuona unatumia nguvu nyingi sana, jua uko peke yako na Mungu hayuko pamoja na wewe. Ni rahisi kuona watu wengine hawaombi Mungu anavyokutumia, lakini ukitulia ukamwamini Mungu, ukawa na furaha kwa kiwango ambacho amekupa, ukawa mwaminifu kwa madogo, ukawa mwaminifu kwa wale Mungu amekupa. Kama ni biashara yako, ukawa mwaminifu kuifungua asubuhi na jioni. Hata kama unauza shilingi 3,000, unatoa 300 unampa Mungu, unashukuru, unasema Mungu uko pamoja nami, hata hapa najua hutaniacha. Unakuwa mwaminifu, unampenda Mungu hivyo hivyo, unakuwa pamoja naye. Ninakuhakikishia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 28, naendeni mkazae na kuongezeka, kutiisha na kutawala, itakuwa portion yako katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Nguvu yako iko katika kusudi la nani? La Mungu. Iko katika kusudi la Mungu. Ndiyo maana Samsoni alipotoa siri ya nywele zake, alipotoa siri ya kusudi la Mungu, Biblia inasema Mungu alifanya nini? Alimwacha. Unapotoka kwenye kusudi la Mungu, Mungu hawezi kuwa na wewe. Katika kitu ambacho Mungu hawezi kuchukulia ni mtu kuwa nje ya makusudi yake. Na tukisema makusudi ya Mungu hatumaanishi kuhubiri tu. Watu ndio wanavyochanganya. Kuna watu wameitwa kufanya biashara. Kuna watu kusudi wameumbiwa kufanya nini? Kufanya biashara. Kuna watu wameumbiwa kuajiriwa tu katika makampuni na kuwa wakubwa. Kuna watu wameitwa kuwa wakulima, na kuna watu wameitwa kuwa mama wa nyumbani kama kina Sara, na Mungu bado ata provide.
Na ndio maana usijitahidi kuwa kama mtu mwingine. Usijitahidi kuwa kama mama yule wala dada yule. Usijitahidi kuwa kama mtumishi yule au nani. Kuwa kama wewe kwa kusudi la Mungu, kwa sababu hakuna atakayefanana na wewe, hakuna kopi kama yako, hakuna anaweza kufanana na wewe. Ukikaa katika kusudi, lazima utakuwa mtu mkubwa, maana hakuna fotokopi ya kwako. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.